Itakuwa mbali sana. Naomba unisaidie katika siku hizi mbili hizi.
Katika siku mbili hizi itakuwa haiwezekani, maana nitakuwa nahatarisha maisha yangu. Lakini kama utakuwa mvumilivu, basi ni hivyo kama nilivyokuambia. Isitoshe, kuna makosa ambayo tayari mwanao amekwisha yafanya.
We bwana.
Maganga.
Shika dabu yako. Naitwa Kichwa Filimbi, sio Maganga. Onja msisimko. We baba, huko umetoka wapi? Wewe. Sio kisa unaitwa Kimoka badala ya Moka ndo ukanyage kila sehemu, utakuja kuumia wewe.
Hapana Maganga. Nadhani nitakuwa nimepotea kwa sababu hata nikiangalia njia ambazo nilizokuwa nimepita mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Wakati nakuja kulikuwa kuna barabara kubwa, lakini sasa hivi nimekuja barabara siioni. Nahisi nitakuwa nimepotea.
Ala, kwa ulipotea. Haya, sikiza nikwambie. Potea unavyopotea, ila sio hilo eneo. Hilo eneo hawakanyagi watu wale. Nakanyaga mimi peke yangu dunia mzima. Hii sio sehemu ya kuongea. Toke tukuongee. Sawa. Utafikia hapo, twende.
Naam, nimeitikia wito wako.
Nimekuita hapa kuja kukwambia kwamba jukumu la ulinzi katika himaya hii leo ni la kwako peke yako. Shamu hayupo, nimemtuma. Katika harakati zangu jana za kupita pita nikafanikiwa kumwona binadamu. Sasa nikataka kujua binadamu anapita kuelekea wapi. Na si unajua tunatafuta muda mrefu kujua njia ya kutokea kwenye mji wa binadamu. Na sisi sote hatujui njia ya kutokea katika mji huo. Anayejua ni bi mkubwa peke yake pamoja na Sara. Kwa nikaambia Shamu amfuatilie yule binadamu, ajue mpaka wapi anapokwenda.
Hauoni kwamba kutakuwa na hatari dhidi yake?
Wala sio hatari. Natumaini Shamu atarudi.
Sawa, hakuna shida.
Sawa, kuwa makini kwenye hili.
Sawa.
Mungu wangu, shetani wenu.
Bibi, shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante sana, nashukuru.
Kimoka, ndo hapa kwa bibi, nimeshakufikisha.
Nashukuru sana bwana Maganga.
We bwana we, hivi hilo jina nimekuambia nini? Alafu wewe jamaa wewe sio Mswahili wewe. Wewe nakwambia mimi naitwa Kichwa Filimbi bwana, au nitoe kofia ili uamini naitwa Kichwa Filimbi. Umerugwa wewe.
Basi samahani sana.
Unasemaje? Unashukuru? Iko hivi. Mkono mtupu wa ulambu. Oya, mimi niachie buku nikaongeze mazingira hapo. Unaona kimaisha hichi.
We Kichwa Filimbi, unakuwaje? Mgeni ndo kwanza amefika. Leo hii unamtembezea mazingira ya fedha. Eh? Hata kutulia hajatulia. Mimi nawe ndo maana tunakosana kila siku.
Huyu rafiki yangu huyu. Mungu huyu. Huyu rafiki yangu bado tunataniana. Uongo Kimoka.
Sawa.
Basi mimi niwache. Hamna shida. Hamna shida. Bibi rafiki yangu huyu. Wewe bwana, kwenye jambo mimi niko serious bwana. Hilo buku na shida nalo kweli ujue. Usiponipa hilo buku mzee, na kupoteza utakuwa upooni hapo. Acha dharau, sawa? Naenda, nikirudi nikute.
Sawa, hamna shida. Hilo limeisha.
Hilo limeisha, usitie shaka.
Limeisha. Inakuwa 2000. Bibi, rafiki yangu changamka.
Nimehangaika sana kumtafuta. Nimejaribu kuzunguka vituo vyote vya polisi, lakini sikufanikiwa. Na kikubwa zaidi kinachonifikirisha, yule ni mgeni kule. Hakuwahi kufika Dar es Salaam na ndo mara yake ya kwanza. Sasa angekuwa mwenyeji tungesema kwamba kuna mtu ameenda kumwangalia, lakini kwa ugeni wake ni ngumu sana kusema kuna mtu atakuwa ameenda kuonana naye, na ana takribani siku 2 sasa hivi. Kwa hiyo nimeshindwa cha kufanya, nikaona suluhisho pekee, labda msaada pekee ambao naweza nikaupata ni kwako. Nirudi, labda huenda yeye alisharudi kijijini bila mimi kufahamu, na ukizingatia wewe ndiye mtu ambaye uliniunganisha naye yule mfanyakazi. Kwa hiyo sijajua amepotea potea vipi.
Unaweza ukanielezea jinsi mlivyokuwa mnaishi, kupotea kwake, mazingira yake ilikuwaje?
Kiukweli tulikuwa tunaishi mazingira mazuri tu na ni maisha mazuri ya furaha, na hata alivyopotea potea kiukweli inafikirisha. Alipotea usiku wa manane. Tulienda kulala vizuri, lakini asubuhi tulipoamka milango ilikuwa imefungwa na yeye hatukumkuta. Ndipo ambapo tulipochukua uamuzi wa kumtafuta polisi. Vituo vyote vya polisi hatukumkuta. Kwa hiyo sijui hapo unanisaidiaje bibi?
Inawezekana vipi hiki kitu kujirudia tena? Maana yake ni miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 takriban. Inakuwaje leo kinajirudia tena?
Unamaanisha nini bibi? Ina maana kuna lolote unalifahamu juu ya kupotea kwa Sara?
Naomba tuongee wakati mwingine. Acha nilifanyie kazi kwa sasa.
Vipi Asili? Mbona kama una mawazo sana?
Sara, natambua ni jinsi gani unajua ninavyompenda Shamu, licha ya mamake kutokujua hili.
Nafahamu. Sasa hilo ndio likuanzisha?
Hapana. Shida ni kwamba unapohisi mpenzi wako upo katika matatizo ama hatari, Shamu ameenda katika himaya ya binadamu.
Kwenye himaya ya binadamu?
Najua utakuwa unashangaa ni jinsi gani ametambua njia ya kutoka hapa katika himaya yetu na kwenda katika himaya ya binadamu. Kwa maelezo ya mama yake, jana katika harakati zake alimwona binadamu akiingia katika himaya yetu. Hivyo basi akaamua kumagiza Shamu ili aweze kumfuatilia huyo binadamu.
Inakuwaje mamake anamtuma kwenye himaya ya binadamu na anajua fika kabisa tuna uhasama nao?
Hata mimi ndio kitu kinachoniumiza kichwa, hasa juu ya usalama wa Shamu.
Basi sawa, acha tuone itakavyokuwa.
Sawa.
Halo. Ndiyo ndugu yangu. Ni kweli kaka, nina siku 2, lakini pia nilikuwa nataka nikupigie nikuombe kitu kidogo.
Nilikuwa naomba uniombee ruhusa hapo kazini kwa sababu muda ambao nilipanga nitatumia huko kijijini umekuwa tofauti kabisa. Nimekuja kumtafuta yule mdada wa kazi ambaye amepotea, lakini mazingira yake aliyopotea potea mimi yamenishangaza, na ndio maana nikaona nije huku kijijini kwa ajili ya kumtafuta. Nimejaribu kuzungumza na bibi hapa, nimeona hata naye pia ameshikwa na mshangao, na inasemekana kwamba kuna mazingira ambayo kama ya kishirikina, mimi mwenyewe ananichanganya. Hivyo naomba unishikie nafasi yangu ama uniombee ruhusa, mimi huku nalifanyia kazi hili jambo. Sawa.
Kimoka Baba una kesi hiyo, baba, hiyo ni kesi. Yaani kupoteza mtoto wa watu unampoteza poteza kiuzembe wako tu mwenyewe. Hiyo ni kesi. Natangaza kijiji kizima hichi. Bwana wana kijiji, Kimoka kampoteza yule binti, unafungwa. Na ukifungwa huko jela kuna manyampala wanazipu mbovu. Utakubali show. Hii, subiri.
Kichwa Filimbi, hayo yote yametokea wapi ndugu yangu?
Onja msisimko. Sikia nikwambie, mimi nimeyasikia yote. Wewe nilichokisikia kikubwa zaidi huyo binti. Sasa iko hivi. Utaki niseme au unataka niseme?
Kichwa Filimbi, tafadhali nakuomba, kwa ulioyasikia yote nilikuwa naongea nayo kwenye simu, usije ukamwambia mtu yeyote hapa kijijini.
Sasa kumbe nisimwambie mtu yote. Muda ule ukunipa ile buku. Haya, buku lipo?
Kwa hapa buku sina.
Sasa ile buku hauna, una shilingi ngapi? Jelo je?
Hata jelo pia sina, nina 250 tu, labda nikupe.
Baba, hata jelo una? Kwa 250 mimi nisaidie nini? Kimoka naenda kuongea. Jamani wana kijiji!
Sikiliza basi, Maganga.
Wana kijiji.
Maganga.
Mbona ulitoa wito mapema na umekuja kwa kuchelewa? Halafu umekuja umekasirika. Kuna nini?
Mama, hivi mara ngapi nilikwambia kuhusu yule mlinzi wako mimi simwamini? Unajua alichokifanya?
Amefanya nini tena?
Amemtuma binti yake Shamu kwenda kwenye himaya ya binadamu.
Mwanangu, kutoka kwenye himaya hii kwenda kwenye himaya ya binadamu sio rahisi kama unavyodhani. Kuna kazi kubwa sana kuipata njia ya kutoka hapa kwetu kwenye himaya hii kwenda kwenye himaya ya binadamu. Sio rahisi kama unavyodhani.
Kuna urahisi walioupata kwa sababu kuna mwanadamu alikatiza kwenye himaya hii. Kwa hiyo kamtoa binti yake amfuatilie yule hadi atakapotoka yule binadamu na yeye apate njia. Vipi kusababisha matatizo?
Kichwa Filimbi, unaniangusha nini?
Nyangemba, habari zako zote nazo. Kumbe wewe bwana, wewe kazi yako kuwapa watu minyoka nyoka. Watoto wa watu umempa nyoka yule nani kaenda naye mjini kule. Haya, yule nyoka aking'ata watoto wa watu kule kwenye makalio.
Hebu kwanza. Wewe hizo habari umezipata wapi? Alafu Kichwa Filimbi, nilishakukatazaga hizo pombe zako hizo. Unalopoka nini?
Na sio kulopoka tu. Na ninaongea na sio kuongea tu. Acha niamwage. Huo ni ukweli mtupu ninaokuambia. Sasa iko hivi. Mimi hichi kijiji chote nasema.
Kichwa Filimbi. Kichwa Filimbi, nilishakwambia hizi pombe zinakuletea matatizo. Sasa unataka kuniletea matatizo. Sitaki kusikia hizo habari. Sitaki kuzisikia hizo habari kabisa. Tena ufunge mdomo wako. Nimekwambia sitaki kuzisikia wewe.
Sasa tufanye deal. Kama hutaki mimi nikuletee matatizo, umeona pombe hamna. Alafu hapa sijalewa hata kidogo. Sasa kama mimi una boko tumia hapa siseme. Nafunga bakuli langu.
Sikupi shilingi 10. Na haya maneno ufunge kinywa chako nisije nikasikia wewe.
Sasa naenda kusema kama umenyima hata shilingi 10 naenda kusema hii sifumbii macho. Wote hawa watu wote naenda kuambia all of you.
Utahama hapa nakwambia.
Na hata nikihama wewe nimekuomba buku una. Yule mwenzio shoga yako si nani hana buku. Mnaishije sasa mna hata 100?
Ah, mnauzi bwana. Ah. Nasema mimi
Hapa utahama wewe. Kalopoke tuone. Utatafuta pa kulala wewe. Sasa huyu Kimoka naye ina maana ndo amemwadisia huyo.
Unataka kunijua mimi ni nani na nitawaonyesha. Una uhakika na unachozungumza kweli?
Nina uhakika nacho. Asubuhi nilikutana na Yasir, aliniambia Yasir ni mtu wa karibu na Mama Shamu. Alimwambia.
Najua mimi wapi nitakapomshika. Hana ujanja mbele yangu.
Kimoka,
Naam bibi.
ina maana umeshindwa kabisa kunyamaza mpaka umeamua kulopoka mpaka kwa yule kichwa filimbi. Umemwambia nini kichwa filimbi?
Kichwa filimbi. Mimi sikumwambia chochote, isipokuwa tu amenisikia mimi nikiwa naongea na simu. Kwani amekuja kukwambia nini?
Ulichokitafuta na ambacho unaendelea kukitengeneza kinaweza kukuletea shida hata uondokaji wako. Kwa nini umeshindwa kuwa na subira? Si nilikwambia mimi nitalifanyia kazi? Ona sasa, kijiji kizima mradi ameshajua kichwa filimbi. Sijui kama kutakuwa kuna usalama sasa.
Bibi, sikumwambia chochote. Kwani hatuwezi tukaongea naye akanyamaza?
Hivi mtu akishalewa unaweza kumwambia kitu akakuelewa kweli? Kwa sababu anayezungumza sio ni yeye, ni yale maji yake anayokunywa. Kimoka,
Sawa, kwa hiyo tunafanyaje bibi?
kama nilivyokuambia awali kwamba nitalifanyia kazi. Sasa naomba unyamaze. Nyamaza, na sijui huyu mlevi tutaongea naye vipi ili aweze kunyamaza ule mdomo wake. La sivyo habari zitakuwa nyingine kabisa. Hii kazi itakuwa nzito mno. Wewe ni mgeni hapa.
Kwa hiyo unamaanisha Sara anaweza akapatikana?
Anaweza akapatikana. Ila sasa ndo utulie. Usiwe na mawengi. Tulia.
Sawa.
Natamani sana kukusaidia mama yangu, lakini hiki sio kipindi kizuri watu kusogea kwenye himaya ya nyoka, maana hiki ni kipindi cha kiangazi. Nyoka huwa wana sumu kali sana kipindi hiki, lakini kama kingekuwa kipindi cha masika, basi ningeweza kukusaidia. Ila kama utakuwa mvumilivu, basi tusubiri kipindi cha masika kitakapoingia, mimi nitakwenda na nitaweza kumrudisha huyo binti aliyepotea kama kweli atakuwa yupo kwenye himaya ya nyoka.
Kipindi cha masika mbona mbali sana? Unajua mwanangu ana siku mbili tu anatakiwa arudi kwenye mihangaiko yake huko mjini. Sasa unavyosema mpaka masika itakuwa mbali sana. Naomba unisaidie katika siku hizi mbili hizi.
Katika siku mbili hizi itakuwa haiwezekani, maana nitakuwa nahatarisha maisha yangu. Lakini kama utakuwa mvumilivu, basi ni hivyo kama nilivyokuambia. Isitoshe, kuna makosa ambayo tayari mwanao amekwisha yafanya. Kama unavyojua, hatakiwi binadamu wa kawaida kukatiza kwenye himaya ya nyoka na hatakiwi nyoka kukatiza kwenye himaya ya binadamu wa kawaida. Lakini mwanao amekatiza kwenye himaya ya nyoka. Hivyo hiyo inaweza ikajenga hatari katika kijiji chetu.
Sawa, na mimi nimeliona hilo, lakini sasa pale nyumbani kichwa filimbi hizi habari anazo, na unajua kichwa filimbi akili zake, akishaweka vitu vyake kichwani Mdomo wake hauna breki kabisa. Hizi habari zitasambaa kijiji kizima. Uso wangu nitauwekea wapi?
Kwenye hilo ni kuondoe wasiwasi, ni jambo dogo sana kwangu. Mimi nitaongea na Maganga na nikuhakikishie hatosikia mtu yeyote hizi taarifa. Ila kwenye hilo lingine nadhani kuwa mvumilivu na nitakusaidia kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twende na moja kichwani.
Sawa, nitashukuru katika hilo.